Hatimaye Esma Platnumz amemvaa Hamisa Mobetto moja kwa moja mazima baada ya picha za Hamisa Mobetto baadhi kutendi kwenye mitandao ya kijamii hapa katikati, wengine wakidai kwamba amefanya surgery ya shape yake kwa sababu inaongezeka kila siku, lakini mara kadhaa pia Hamisa amekuwa anasema hajai kufanya surgery. Wengine wanasema ni kama Diamond Platnumz pia alivujisha baadhi ya siri kwa Esma Platnumz, akimjuza pia kwamba Hamisa yuko na hizo surgery lakini zinamboa kiasi kwamba do. Na wengine wakasema pia kweli leo tumeamini familia ya Diamond Platnumz, especially hawa kina Esma hawampendi kabisa Hamisa Mobetto. Unajua ni nini? Kwa sababu Esma pia mara kadhaa amekuwa upande wa Zuchu, na sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa anaonekana kama kurudisha mapenzi hivi kwa Hamisa Mobetto. Na mara kadhaa pia familia ya Diamond Platnumz imekuwa haingii moja kwa moja kwenye vita za Diamond Platnumz ama kuonesha chuki zao kwa Hamisa Mobetto, ila wamekuwa ni watu wa kuzunguka kidogo. Hili ni jibu la dada mtu kuhusiana na surgery ambazo zinatajwa pia kuwepo kwenye mwili wa Hamisa Mobetto. Hey, noma sana, noma sana, noma sana. Bana, sijajua why familia ya Diamond Platnumz inaonekana kweli kutokumpenda Hamisa Mobetto, lakini kuna baadhi ya wataalamu pia wameizungumza kwamba hivi hivi kama utani tutaona mwisho wa siku utakuja kusikia eti do Diamond Platnumz anamoa Hamisa. Sijui tutaficha wapi sura zetu. Mimi namnukuu dada mtu kupitia Instagram akaunti yake ameandika hivi: jamani wadada, mkifanya surgery mkumbuke na kufanya laser scar removal, maana wanaume zenu wanalalamika huku kwamba chumbani wanawaona kama majambazi na mialama ya visu. Sio mtulingishie tu sisi mkipiga picha na wapenzi wenu waone raha huko ni ushauri tu, msinimaindi. Kuna picha baadhi ambazo amezishare jana Hamisa Mobetto. Ni picha ambazo of course zinashangaza watu wengi kwa sababu ya shape yake vile ambavyo imeongezeka maradufu. And of course pia ukiachana na jibu ambalo alitoa Hamisa Mobetto miezi kadhaa kuhusiana na wale ambao mnaamini amekula surgery, inaonekana bado halijafanya kazi kabisa. Bado watu wanaamini bana Hamisa amekula surgery. Sasa unaweza kama unajiuliza pia kwa nini Esma ametoa hiki kichambo. Wengine mnauliza pia kwani ana ugomvi gani na mwenzake au vipi bwana? Ngoja nikupitishe tena kwenye huu ujumbe mbele hapa ambao Esma Platnumz pia ameuandika. Huyu ni dadake na Diamond Platnumz. Anasema kusema ukweli kidogo tu watu washaanza nigombanisha na watu. Hii sasa amekuja kuruka baada ya watu kumwambia kwamba kwa nini unamdisi na kumtukana Hamisa Mobetto kwa kuwa ameshakataa kwamba yeye hakuwahi kufanya surgery. So Esma amekuja kujibu hapa akisema kusema ukweli kidogo tu watu washaanza nigombanisha na watu. Nina harusi jamani, na wageni waalikwa ndo mshaanza nigombanisha nao. Mnataka hii harusi tusherekee wenyewe na makonde wangu. So akimaanisha pia kwamba maybe ana mpango hata kumwalika Esma Platnumz, lakini watu washaanza kumgombanisha naye baada ya diss yake ambayo ameiandika kuhusiana na surgery. Nairudia kwa faida yako jamani, wadada, mkifanya surgery mkumbuke na kufanya laser scar removal, maana wanaume zenu wanalalamika huku kwamba chumbani wanawaona kama majambazi na maarama ya visu. Sio mtulingishie tu sisi, mkipiga picha na wapenzi wenu waone raha huko, ni ushauri tu, wala msini maindi. Nimefurahi pia kwa hiki ambacho nimepita nacho kwa ajili yako. By the way pia kuna ukizingatia kwenye hii story mbele hapo katika Esma kujitetea ameeleza pia kwamba Suni atakuwa na harusi yeye na makonde wake. Esma ni mtu ambaye anapenda sana harusi bana. Niendelee kukukumbusha tu kwamba Esma ameivunja rekodi ya kufunga harusi ambayo ilidumu mwezi mmoja. Baada ya hapo bana noma sana bana, ile harusi ilikuja ikaisha bana. Cheza na harusi wewe, funga mwezi mmoja, baada ya hapo kila kitu kinakuja kina disappear. So hivyo ndivyo Esma Platnumz alivyoweza kutusindikiza siku yetu ya leo. Unaweza pia kuzungumza na mimi, niambie tu binamu, niko na 1 2 3, alafu mimi nitakuwa na enjoy na inapendeza ile kinoma noma. Yapi inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba, binamu yako. Hey, mwana Hot Chamber mwenzangu, hebu niandikie ujumbe twende sawa. Tunaambie tu mtoto wa mama mkwe anaitazama Hot Chamber kutokea viunga hivi na vile pale, itakuwa ina sound poa sana tu na mimi nitakuwa na furahi sana tu. Hivyo yani, kwa nini tutakiane ubaya jamani? Mimi naitwa Samba binamu Asante sana kunitazama ili hapo cha Marawana.